Asante.
Yes, mtazamaji, ni tukio la makabidhiano ya shule hii ya sekondari ya Bushigwama likiwa linafanywa
Tunaikabidhi sasa rasmi shule hii, na sasa tunaikabidhi rasmi shule hii kwa uongozi wa serikali yetu pendwa ya Busega chini ya mkuu wetu wa wilaya.
Na ni tukio la ukabidhiwaji wa shule hii ya sekondari hapa katika kijiji cha Busegwa ambayo imekabidhiwa kwa mkuu wa wilaya na yupo na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Busegwa na diwani pia. Tukio hili limefanywa na kanisa. Mtazamaji, shule hii imejengwa kwa hisani ya kanisa la TAG BMCC pamoja na washirika wenza wa shirika la Compassion Tanzania ambao ndio wamekabidhi rasmi shule hii katika kijiji hiki na aliyeshika shule hii ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Bushigwama, na imekabidhiwa rasmi kwa serikali sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuanza rasmi masomo.
Asante sana. Naona mwenyekiti ameamua kubeba kijiji chake mwenyewe, ni kuibeba shule yake kabisa. Asante sana. Basi tunashukuru.
Na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Faiza Salum ndiye aliyekuwa mgeni rasmi na ndiye aliyekabidhiwa sasa shule hii, na kama ambavyo unaweza ukaona ameshika funguo, kielelezo kabisa cha kwamba shule hii sasa imekabidhiwa kwao na tayari kwa ajili ya kwenda kuanza sasa masomo rasmi.
Asante sana. Wala kuna tukio linaendelea hapa. Mwenyekiti unala kusema?
Ni neema kwa kijiji hiki cha Bushigwama kuweza kupata shule.
Bushigwamala,
Maendeleo.
niseme tu kwa kifupi kwamba mkuu wa wilaya, shule nimeipokea, na kwa ujumla nishukuru tu kwa ujio wako na kuacha shughuli zako mpaka ukaje hapa ili tuweze kupokea hiki ambacho tumefanya kwa pamoja. Lakini vile vile tutaitunza na tutahamasishana kama tulivyosema kwenye risala mbalimbali. Tunatamani sana mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, tunatamani shule yetu ipate kufika kwenye ngazi hizo ambazo tunatamani, aidha ifike mpaka chuo kikuu, ili hapa pazidi kung'ara. Na upepo wa hali ya hewa Bushigwamala ni mzuri. Endeleeni kututetea ili tuweze kuwa na hivi vitu ambavyo tunavitamani sana. Asante sana.
Basi mwenyekiti, tunashukuru sana.
Tayari ni tendo la makabidhiano mtazamaji, likiwa limeshafanyika tayari na shule imekwisha kukabidhiwa sasa kwa serikali rasmi tayari kwa ajili ya kwenda kuanza shule.
Mwenyekiti uliyosema leo, Mungu akubariki. Inaonekana mambo yako umeyapanga vizuri. Asante sana kwa ajili ya hili. Serikali ya kijiji mnaweza kuja pia, shule yenu hii sasa mnakabidhiwa.
Na kijiji hiki cha Bushigwamala ni neema kwao. Hii ni historia imeandikwa katika kijiji hiki cha Bushigwamala.
Usimame mgeukie kule.
Tayari neema kwamba kijiji chao sasa kimefikiwa na mradi huu wa shule wakiwa wamekabidhiwa.
Simame mgeukie. Jamani, tungepiga makofi na vigelegele tunapokea shule.
Hawa ni wanakijiji wa Bushigwamala ambao wamewakilisha kijiji hiki cha Bushigwamala wakikabidhiwa au wakipokea shule yao hii, na tayari watoto wao sasa watakwenda kupata elimu.
Kina mama wa Bushigwamala wako wapi vigelegele? Jamani, kina mama vigelegele mko wapi? Bushigwamala.
Kama ambavyo unajua elimu ni msingi wa maisha, na hiyo unayoiona ni mfanano wa shule ambayo imejengwa hapa, shule ya kisasa kabisa yenye majengo ya kisasa.
Na kumbe askofu wa kanda anaitwa Lucas na ndiye missionary wa kwanza Simiyu.
Tayari sasa kijiji hiki cha Bushigwamala wamekwisha kukabidhiwa shule yao, na kwa neema ya kipekee sasa wanafunzi katika kijiji hiki cha Bushigwamala watakwenda sasa kupata neema ya kuweza kupata masomo hapa katika kijiji hiki, na wameepuka umbali wa kilomita 9 walipokuwa wakienda shuleni na kurudi kilomita 9.
Alafu nimeshangaa mimi naitwa Lucas, MC wa kwanza kwenye tukio la Bushigwamala. Leo matukio sijui kuna malaika nafikiri hapa leo. Matukio yananielekea elekea naona. Haya, Bushigwamala tutabasamu hapa jamani. Tunapokea shule. Mungu akubariki sana mzee, ubarikiwe sana.
Hivyo sasa kijiji hiki kimepata neema hiyo sasa ya kubarikiwa shule hapa jirani katika wilaya hii ya Busega, mkoa huu wa Simiyu.
Mimi ni Bwana Shakwe niliyotoa eneo katika kijiji cha Bushigwamala. Mimi ni Mwana Shakwe wa Bugando, kitongoji cha Bugando. Niliyotoa eneo nilitoa mara mbili, Nilianzia nikatoa tangi la maji liko huko Bushigwamala Bugando. Halafu Compassion ndio mimi nilitoa eneo la kujenga kanisa. Kanisa liko kwenye shamba langu huko Bugando. Mimi nimezaliwa mwaka 42.
Omutamami baleha yomuta.
Sasa nimetosha mimi. Mimi mke wangu yuko nyuma, ila kitongoji changu wanakuja wana uimbaji wa kitongoji changu wako nyuma huko. Nataka muharakishe.
Na mtazamaji, huyo ni mwanakijiji ambaye alitoa eneo hili ambako shule imejengwa, na akiwa anashikana mkono na mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya wilaya hii ya Busega, anapeana mkono hapa kumshukuru pia kwa tendo lake la kuweza kutoa eneo na kuweza kusaidia kijiji hiki kuweza kupata sasa shule, na wanafunzi sasa, watoto wa kijiji hiki watakwenda sasa kupata elimu kwa yeye kuweza kutoa shamba au kutoa eneo na shule ikaweza kujengwa.
Jamani, tupige vigelegele, moyo aliyofanya ni mzuri. Yeye alilitoa eneo na lile eneo likanunuliwa kwa ajili ya huduma ambayo tunaiona leo. Kwa ajili ya shughuli za kanisa pale. Asante sana. Mungu akubariki sana. 42, 42. Mzee wa 42. Cheheni. Mzee wa 42. Barikiwe sana mzee Shakwe. Barikiwe sana. Jamani, kuwa na moyo kama mzee Shakwe. Asante sana.
NYTV mtazamaji, tunaendelea kukuhabarisha kwa matukio mbalimbali, na hili ni tukio la kihistoria sana ambalo limefanyika hapa katika kijiji hiki
Basi naomba tuketi ili sasa nimuombe Askofu Mbuke utuletee sasa askofu wa kanda amkaribishe mgeni rasmi kupata nasaha kwa yale ambayo yako mbele.
cha Bushigwamala, mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Busegwa.
Ndugu mgeni rasmi, itifaki ikiwa imezingatiwa, ni wakati mwafaka sasa kwa ajili ya kusema na wananchi pamoja na washirika wetu wa kanisa zuri la TAG, lakini pia na wadau wetu wa maendeleo, washirika wenza Compassion International. Hebu naomba wananchi kwa heshima kutupa mkuu wetu huu wa wilaya, tusimame tumpokee kwa makofi. Jamani, mwana Bushigwamala, ongeza makofi tena. Huyu ndio rais wa nchi yetu hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huwa anasema ninapokukabidhi ukuu wa wilaya au ukuu wa mkoa, wewe ndio rais wa eneo lile. Kwa hiyo hapa mnaye rais wa wilaya ya Busega. Karibu mheshimiwa.
Tuketi. Bushigwamala we! Mama Samia we! TAG oye! Compassion oye! Mheshimiwa Mwenyekiti mwenzangu wa kamati ya usalama ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hichi cha Bushigwamala, baba yangu Askofu Mbuke, kiongozi wa kanisa TAG BMC, baba yangu Askofu Lucas Segesa, mwenyeji wetu askofu mwenyeji, lakini mwenyekiti wa maaskofu kanda ya Ziwa, mama yangu Mary Lema, mkurugenzi wa shirika la Compassion Tanzania, baba yangu Zelote, meneja mwandamizi wa shirika la Compassion, viongozi wote wa kanisa na wachungaji wote ambao mko hapa, watumishi wote wa shirika la Compassion, Mheshimiwa sana diwani wa kata ya Kelemela baba yangu Ngabi Mojo, kamati yangu ya usalama, Kaimu Das na viongozi wote ambao tuko hapa, watendaji na walimu ambao mmejumuika nasi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Askofu, kipekee nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye amesababisha mjumuiko wetu leo na amewezesha leo kuwa ni sherehe kubwa yenye baraka kwetu Wanabushigwamala na Wanabusega kwa kukabidhiwa shule hii yetu pendwa ya Bushigwamala, shule ambayo sisi kama serikali kwa kweli tunajivunia. Lakini nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa kijiji, halmashauri ya kijiji na wananchi wote wa Bushigwamala kwa kuwa na nia thabiti ya kuanzisha shule hii. Tumesikia hapa katika mafunzo mliopewa na Kava wanasema inaanza na mimi. Mimi naamini kila kitu, iwe cha heri iwe cha shari, wewe unaweza, wewe kinaanza kwako. Lazima unakuwa umeanza kukikaribisha ndio kikaja, hakiwezi kuja bila kukaribisha. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu sana, shetani hata kusogelea. Lakini ukianza maovu maovu, ina maana unaanza kukaribisha shetani ndani yako. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuanza na mradi huu ambao leo ndio umetufikisha hapa. Lakini kipekee ni kushukuru Askofu Mbuke na kanisa la TAG kwamba nyie mngeweza kujenga shule ya kanisa au mngeweza kutumia fedha hii kuongeza matawi ya kanisa, lakini mkaona ni bora fedha hii irudi kwa jamii, na mkaona kuna namna ambayo mtaigusa jamii na hiyo jamii itakuja kuwa ni wana TAG. Lakini ni kushukuru mkurugenzi wa shirika la Compassion, mama yangu. Huwa nafurahi sana nikiwaona viongozi wa kina mama. Mimi kama umri wangu ni mdogo, ndio najikongoja kufika 40. Kwa hiyo nikikuona mwanamama nasema basi na mimi nahitajika niendelee kuwa shupavu na naendelea kujifunza kwa kina mama kama nyinyi ambao mmetangulia katika uongozi. Mnaweza mkawa hamjashika nafasi mbalimbali za serikali, lakini kushika nafasi ya mashirika makubwa kama Compassion, kwa kweli kwa sisi vijana hasa wanawake tunayo ya kujifunza mengi kutoka kwenu. Kwa hiyo nimefurahi na nashukuru sana uwepo wako. Lakini unajua huwa hatusemi vibaya mheshimiwa, wakina mama huwa wanaguswa sana na mambo ya kijamii sana sana kuliko wababa. Huwa wanaguswa na mambo ya kijamii kuliko wababa. Kwa hiyo naamini shirika la Compassion kumweka mwanamama pale lilikuwa na malengo yake madhubuti. Sisemi wasiwachague wakina baba, lakini yapo malengo ziada wameona kupitia wakina mama anaweza kukamilika. Lakini wakina baba mnajua na nyie ni viongozi, hatukatai, lakini ipo namna Mungu anatuteua na sisi kuwa viongozi kwa namna fulani. Niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani, umeendelea kushikamana na serikali na wananchi katika kuleta maeneo mbalimbali. Mimi tangu nifike hapa na takriban miezi mitatu, lakini katika kata yako na mimi moja ya kata nilizozitembelea sana, na moja ni sababu ya mradi huu. Ndio maana wakati natembelea hapa, unajua mwenyekiti wa kamati ya usalama ndo ana finalize mwenge upitie miradi gani. Kwa hiyo nilipopita hapa nikavutiwa na huu mradi. Sababu gani nilivutiwa? Ni kwa sababu mradi ulikuwa umeguswa na wadau mbalimbali, kwamba kanisa lipo hapa, wananchi wako hapa, mfuko wa jimbo uko hapa, na ndio maana hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoona juhudi zote ziko hapa akasema hawezi kuziacha juhudi hizi bila kuziunga mkono. Ndio maana ikaongezwa ile fedha ya shilingi milioni 97.5 kuja kusupport juhudi ambazo zimetolewa na wadau wengine. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Samia. Sisi kama serikali, Mheshimiwa Askofu, umeona furaha za Bushigwamala kuanzia watoto wamesema hapa, wazazi, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wote, kwa kweli wamehemewa Na furaha ambazo imetokana na ujenzi wa hii shule. Mimi ni waase tu wananchi, mradi huu tumekabidhiwa sisi kama serikali, lakini mradi huu bado ni wetu sote, wananchi wa Bushigwamala, wananchi wa Busega. Sisi hatuna budi kuendelea kuutunza na kuendelea kuuboresha, kwa sababu kesho hizi juhudi tukiziacha zianguke, hata wahisani ambao wamejitolea kujenga hii watavunjikwa na moyo. Mahitaji ni makubwa, serikali haiwezi kukamilisha yote, ndio maana wadau mbalimbali wakaamua kuiunga serikali kutoka. Pengine leo kama kwa kupitia serikali Bushigwamala tusingejenga sisi serikali tusingejenga shule leo, pengine ingechukua miaka kadhaa mbele, lakini wadau wamekuja, kanisa limekuja likaona hapa kuna umuhimu wa kujenga shule. Sasa tujitafakari, kwa nini isingekuwa vijiji vingine na ikawa Bushigwamala? Tujitafakari, kwa nini isingekuwa vijiji vingine? Kata ya Kalemela ina vijiji vingi. Kwa nini isingekuwa kijiji kingine cha Kalemela na mengine ikawa Bushigwamala? Kwa sababu sisi tuna upekee ambao Mungu ametupa na baraka hizi alizotushushia tunapaswa kuendelea kuzitunza. Tunategemea, moja ya juhudi ambayo tunaitegemea hapa ni kutoa watoto wenye ufaulu mzuri. Na mimi Mheshimiwa Baba Askofu nikuahidi, hapa tutaleta walimu wa kutosha na tutaleta vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba wanafunzi wataotokana na hii shule, tunaweka juhudi shule nyingine, lakini kwa sababu hii imekuwa ni shule ya kipekee, sidhani kama wilaya ya Busega kuna shule ina wadau wengi kama hii, imechangiwa na wadau wengi kama hii. Sasa kwa sababu ya mchango wa wadau wengi katika shule hii, basi ni lazima na sisi tuonyeshe juhudi, na kesho tukija kusikia huko kwenye ufaulu Bushigwamala iko wa kwanza, hata nyie ambao mmetuchangia muwe na mpate faraja, mseme kwale shule ile wale wanafunzi wametokana na sisi. Baba Askofu, hata ukikaa ukiona Bushigwamala iko namba 1 useme e Mungu nakushukuru kwamba wale wametokana na mimi. Kwa hiyo tutajitahidi kama serikali na walimu na waasa sana. Serikali inaweza kujitahidi, lakini nyie mkaa suasua kidogo, na nyie jitahidini. Hatutafanya mchezo, tukiwaona mnasuasua tutawatoa waje wengine ambao wanaweza kutimiza yale ambayo tumeyadhamiria. Niendelee kuwapongeza sana Baba Askofu. Lakini tumeambiwa wanafunzi ambao mko hapa, muishike elimu, siache ikapotea. Sawa wanafunzi wangu? Leo tuko hapa hata sisi mbele meza wote ni kwa sababu tuliishika elimu. Leo mimi niko mkuu wa wilaya ni kwa sababu nilishika elimu. Leo baba askofu yuko hapa, mama baba askofu, mama yangu Lema yuko hapa, na wote tuko kwa sababu tuliishika elimu. Hakuna miujiza ya kukufanya wewe kuwa daktari au injinia, hakuna zaidi ya kupitia kwenye elimu. Yaani leo uamke useme leo unalala ndani na muomba, Mwenyezi Mungu, baba mchungaji niombee niwe daktari, hakuna. Ndio maana baba mtumishi, watumishi wa Mungu wakatoka kujenga shule. Kama ingekuwa ina uwezekano wa kukuwaombea wanafunzi wangu moyo wa madaktari na mainjinia, wangekaa tu kuwaita makanisani wakawaombea moyo madaktari na mainjinia. Lakini kwa sababu ya msingi wa elimu wakaona hapana, tujenge shule ili kesho tuje kutengeneza maaskofu ambao ni mainjinia, ili kesho tuje kutengeneza wachungaji ambao ni mainjinia. Tutapokuwa na miradi mbalimbali, hata hiyo ya kanisa au hii ya kujitolea kwa jamii, mainjinia, sijui ma architect, wote wao ni wanatokana na kanisa, au sio baba mchungaji? Kwa hiyo elimu ndio msingi. Na mimi huwa nawaambia, Mheshimiwa Diwani, umenisikia?
Ndio.
Tuache hasa sisi jamii, babangu na mzee hapa amefika siku nyingi. Sisi tuna tabia ya kubadilisha watoto na ng'ombe. Yaani baba mtoto wako kamaliza la saba, ni unachukua ng'ombe 15 20 unambadilisha anaenda. Huwa nawaulizaga mimi kama mkuu wa wilaya leo nashindwa kumnunulia babangu ng'ombe 100.
Na zaidi.
Sinaweza. Kama babangu angeamua kunibadilisha na ng'ombe ningekuwa naweza kumnunulia. Sasa kwa nini wewe baba usinisomeshe ukaja ukasubiri ukaja kupata ng'ombe 100 kuliko ukachukua ng'ombe 25 ukanipoteza moja kwa moja? Alafu baadaye huwa wana tabia, kwa sababu sisi huku jamii yetu huwa tuna wanaume wanaoa sana. Wakioa baba mchungaji hawarudi nyuma. Yaani huwa anatiririka tu watatu, wanne, watano, anasahau kule nyuma kama kuna wa kwanza ambaye tayari ameshamwachia watoto 9, tayari alishamsababisha kutoka kwao, hana elimu, alishamwachisha shule, hana elimu, amemsahau. Kiasi kwamba tuna jamii ambayo tunapata shida sana kusomesha watoto kwa sababu wakina baba hawawajibiki. Kwa hiyo unakuta mama yuko pale ana watoto 9, mume wake ana wake 5, kila mke ana watoto 9 9. Hata huo uwezo wa kusomesha baba anaupata wapi? Na baba ni mkulima na mfugaji. Kwa hiyo nyie kama viongozi wa dini tunayo kazi ya kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa elimu. Hata serikali tunapohamasisha juu ya uzazi wa mpango, sio hatutaki watu wazae. Tunataka mtu azae ili awe na mipango ya kuwalea vizuri wale anaowazaa. Yaani haiwezekani baba ukiwa na watoto. Mimi huko nilipotoka wakati wa sensa, tulipofika wakati wa sensa tulikuwa na nyumba kaya tunazifikia, kile kishikwambi kinakataa, kinasema hii imezidi kaya. Kwa hiyo inabidi kaya, ukiona katika takwimu, Mheshimiwa Askofu, Baba Askofu, katika takwimu za mkoa wa Simiyu kaya nyingi zinashikiliwa na kina mama. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika uandikishaji zilikuwa kaya zinagoma. Baba ana watoto 70, ushaona hiyo? Kuja watu wa sensa wakawa wanahoji vipi, ilibidi waje wafanye ni case study kwa nini Simiyu na baadhi ya maeneo wakuu wa kaya ni wanawake. Walipokuta wakakuta da, utaratibu ndio huo. Unaweza ukawa mzee mmoja ukimuuliza hapo watoto 30. Lakini hata kwa sababu yeye ni mkuu, mimi diwani hawezi kusomesha watoto 30. Yaani kiuhalisia tu, unless mzee mmoja awe na ni tajiri mkubwa ambaye ana uwezo, watoto 30 atawasomesha. Lakini sio kwa kazi ya udiwani. Kwa hiyo tuna kazi ya kutoa elimu kwa jamii yetu juu ya umuhimu wa elimu. Tumeambiwa tuzae, tuongezane, lakini kuna kuzaa spidi kidogo, tunaweka speed governor ili tuna mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji na wanakijiji ambao mko hapa, tuipe elimu kipaumbele. Tuache kuozesha watu, ndoa za utotoni tuziache. Tuziache. Mtoto wako akisoma akija kuwa hata baba askofu hapa, atakupa ng'ombe wengi kuliko unavyomuoza mara mapema. Na shida wakioza wale wakiachwa wanarudi tena kwa wazazi. Unamkuta baba mheshimiwa diwani hapo alishaozesha, ana wajukuu 6 anakaa nao. Kwa sababu mama yake kule naye baba kashamkimbia, mama yuko peke yake, hawezi kulea watoto 9. Kwa hiyo anaona wengine awapeleke kwa babu na bibi ili waendelee kulelewa. Kwa hiyo unakuta tunazalisha jamii, watoto wa mtaani, ajira zile za watoto. Shuleni tuko wengi, ukichukua takwimu za watoto wanaozaliwa na walio shuleni ni ndogo, kwa sababu wazazi wanashindwa hata kuwanunulia uniform. Ndio maana serikali sasa tukaamua uniform isiwe, kama wilaya ya Busega tumesema uniform isiwe kikwazo cha mtoto kuingia shuleni. Iwe tu ni madaftari, atasoma hivyo hivyo, ana madaftari, ana peni, aendelee kusoma. On process atapata uniform. Kwa sababu tukisema asinunue uniform, ina maana tuna watoto wengi tunawaacha nyuma kwa sababu tu ya kukosa uniform, kukosa viatu. Yeye aje na malapa yake, aje na nguo za nyumbani. Sisi tunachomtaka aingie darasani apate elimu. Mengine sisi kama serikali tukipita tunaendelea kusaidia, tukipata wadau tunasaidia hivyo hivyo ili wawe na uniform. Kwa hiyo ni waase kuipa elimu kipaumbele, lakini ni waase watoto wangu wote ambao mko hapo, mzingatie masomo na muhakikishe kuwa mnafaulu. Nyie ndo viongozi wa kesho, nyie ndo madaktari wa kesho, nyie ndio mainjinia wa kesho. Tunahitaji baada ya muda nyie ndo mje kuijenga Bushigwamala.
Lakini Baba Askofu, hapa tumesoma mstari wa Biblia unasema aliye nacho huongezewa. Nadhani mama ndo umeandika kwenye risala yako. Sasa sisi tumekuwa nacho hapa. Tunaomba mtuongezee kidogo. Tunapozungumzia usajili wa shule una vigezo vyake. Tumeomba usajili wa muda. Kwa hiyo hapa mpaka kufika mwezi wa 9 tutapata usajili wa muda wa shule hii. Sasa usajili wa muda unataka tukamilishe maabara. Tunahitaji kama milioni 60, waliniambia wataalamu tukamilishe maabara yetu. Sasa kama unavyojua mipango yetu Baba Askofu, kidogo kidogo tunayopata tonge kidogo tunagawana maeneo mengi. Sasa ili zile ndoto ambazo wewe umekuwa nazo kama kanisa, Compassion imekuwa nazo katika kijiji cha Bushigwamala na shule hii, ili zisiende taratibu, twende kwa kasi ambayo wenyewe mmekuja nayo, tunaomba mtuongezee kidogo tumalizie maabara yetu, basi wana science wawe watoke hapa Bushigwamala. Tutoe madaktari kama tunavyosema. Na kama unavyojua Baba Askofu, katika idara ambazo tunakosa watu wengi ni idara ya afya, mainjinia, kipita ndo tunao upungufu kuliko idara zingine zote. Hata ukienda huko mtaani kuna wataalamu wa afya kuwapata ni shida. Kwa hiyo tunaomba mkituongezea basi hii maabara itakuwa baraka kwa Bushigwamala na kwa Busega. Tunaomba sana. Mama yangu Mary, nakuomba sana. Mimi kama kiongozi mwenzako mwanamke, naomba ili ulichukulie kwa upekee kabisa. Naomba ulichukulie kwa upekee kabisa. Lakini niendelee kuasa. Baba Askofu Segesa amesema juu ya maadili na juu ya shule hii kuendelea kuwaendeleza watu wa Mungu. Mimi niombe, kwa sababu tuna dakika 40 kwa wiki kwa ajili ya vipindi vya dini. Niombe kupitia jukwaa hili viongozi wa dini wajitokeze kwa ajili ya kuja kupata dakika hizo 40 za kuwafundisha watoto wetu. Bado jamii yetu kubwa haijaguswa na imani za kidini. Amesema wakati anaingia ilikuwa 93%. Hata sasa hivi bado wengi ni wapagani. Na sasa hivi ukiangalia tunahangaika sana juu ya maadili. Maadili, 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 maadili. Lakini mimi ni mtu naamini mtu ambaye ana hofu na imani na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na maadili ya ovyo. Hawezi kuwa na maadili ya ovyo. Sasa niombe, inawezekana kule mtaani tusiwe na makanisa ya kutosha, lakini hii jamii kubwa inapokuja kwa dakika 40 kwa wiki ikapata neno la Mungu, ikapata mafunzo, kuna kitu tunapandikiza. Anapokuwa huyu ataenda kuwa ni mtu mwema sana. Hata kama hakuna kanisa, huyu akikuwa atalitafuta kanisa mwenyewe kutokana na kitu ambacho tumekipata hapa. Sisi sote tumekuwa katika mashule yetu zamani ilikuwa ni lazima, sasa hivi ndio imekuwa kama hiari hiari. Lakini mimi nimesema wilaya ya Busega, na juzi nilikuwa naongea na viongozi wa dini katika wilaya yangu, lazima kila shule iwe na vipindi vya dini. Na nikawaomba kabisa viongozi wa dini katika kila kata waende kwenye kila shule, na ikiwapo kikwazo kinachotokana na mtendaji yoyote wa serikali, aniambie mimi nishughulike naye. Kwa sababu Baba Askofu, hatuwezi kuwa na watendaji wakuu wa wilaya wazuri kama hatakuwa na maadili. Hatuwezi kuwa na mkuu wa idara ya elimu mzuri, mwalimu mzuri kama hatakuwa na maadili. Ndio maana unakuta kwenye baadhi walimu wenyewe ndio wanabaka watoto. Walimu wenyewe ndio wanafanya vitendo vya hovyo kwa watoto wetu kwa sababu hana maadili, na yule mwalimu hana hofu na Mungu. Sasa hivi watoto wamekuwa, yani Baba Askofu, imekuwa mtu unakuwa na watoto lakini una hofu. Yaani unaenda kazini, mimi mkuu wa wilaya huko, lakini nawaza watoto wangu wako salama. Kwa sababu huko shule anapoenda na siamini kama kuna usalama.
Anapoenda popote siamini kama uko na usalama. Unatamani kila nikienda shule nikae darasani, asome akimaliza niondoke naye. Kwa sababu hata wale tunaowaamini nao wamekengeuka, hawaaminiki tena. Ukikaa nyumbani ukimwalika ndugu yako unasema jamani, huyu mdogo wangu, watoto wangu yuko salama. Yaani imefika sehemu baba mchungaji tunaweka kamera naye, lakini hata ukiweka kamera akimfanyia na kamera ipo unapata nini? Atamfanyia, utakuja kuona kwenye kamera akashamfanyia kitendo kibaya. Kamera zipo tu, na mtu akijua kuna kamera tena ndo anaziziba, alafu anafanya tukio analotaka kufanya. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu, tunahitaji kuendelea kukisogeza kizazi chetu na Mungu. Tunahitaji kuendelea kupandikiza mbegu ya imani ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wetu na kwa jamii yetu. Kwa hiyo tuwaombe maaskofu, sio hapa shule tu, hata huko kwenye makanisa tuwe tunaongea na watu wetu juu ya maadili. Itafika sehemu tusipokuwa makini, itafika sehemu hata tutakuta huko viongozi wa dini nao wako kwenye ukengeuko wa maadili. Yaani anasimama madhabahuni, anasimama kanisani juu, anasimama msikitini, lakini ukimfukunyua yule ndo mbaya kuliko wote. Sasa unajua unapotoa neno na upako kwa waumini alafu wewe upako wenyewe huna, wewe watapata huo upako wenyewe? Kwa sababu waumini watakuwa wanaenda tu kufurahisha wakiamini kwamba kuna upako, na kumbe mchungaji mwenyewe upako huo na nani hana. Kwa hiyo inakuwa tu ni kama anaenda kupoteza muda. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kutunza maadili yetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, tumeamua sasa kwenye mikutano hata ile ya kijiji ya kawaida, ajenda juu ya maadili iwe ni ajenda ya kudumu. Mjomba, sijui baba mdogo, sijui kaka, baba wa kambo, wote hao ndio wanaingia kwenye huo mtiririko. Sasa lazima tuongee na watu wetu, lakini lazima tuwajenge watoto wetu. Baba mchungaji, sasa hivi wakina mama tuna tabia, mtoto ukimbembeleza unampa simu, shika angalia katuni, shika angalia nini. Kwa hiyo mtoto, ina maana wewe mama unashindwa kumkataza mtoto kwa kutumia sauti yako kama mama, kama mzazi, unaona simu ndio inafaa kumtuliza, kumbembeleza mtoto. Ina maana watoto wanatushinda sasa. Kwamba mimi nashindwa kumwambia wewe nyamaza, fanya hichi. Lakini naambia haya basi shika. Si anataka simu tu huyu, anataka katuni kwenye TV. Lakini TV zetu zimekuwa sio salama. Unamkuta mtu anaimba nyimbo za Diamond kuliko anapoimba nyimbo za Mungu. Yaani ukimwambia sijui Diamond, Harmonize ana mtiririko wa nyimbo kuliko nyimbo za anazofundishwa kanisani. Sasa tuwafundishe watoto wao wanaimba mapambio kuliko nyimbo za Diamond. Maana akiimba nyimbo ya Diamond siku ile kuna maujumbe ya hovyo kwenye nyimbo zenyewe. Nyimbo zenyewe hazina maadili. Anakwambia kamatia chini, akamatie chini kitu gani? Kwa hiyo baba askofu, tuombe. Hakuna haja ya kuwaruhusu watoto wetu, kuna vitu lazima tuwalimit. Simu, TV lazima tuwalimit. Yaani isiwe njia wewe simu ndo njia ya kumtuliza mtoto. Ukiona mtoto paka simu ndo atulie, mama umeshindwa kusimama kwa nafasi yako. Mzazi umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Lakini juzi nimekataza mheshimiwa nani, nimekataza madisco toto. Disco toto, disco la nini? Yaani mtoto disco anaenda kupata nini? Anaenda kupata nini akienda disco? Yaani tunaweza kutengeneza kwa utaratibu wa kidini huko makanisani, wakawa na utaratibu wa makanisa. Nakumbuka zamani watu walikuwa kwenda wanafurahi kwenda Sunday school, nakumbuka. Kwa sababu walikuwa wanakutana na vitu vingi vya watoto, wanakutana na watoto wao wenzao, wanacheza, wanapata mafundisho. Sasa disco toto, mheshimiwa diwani, nyewe viongozi wenzangu wa serikali, disco toto linamfaidisha nini? Eti siku ya kuchimbia makaburi, kama una ya kujengea makaburi, nenda wazazi mkajenge kaburi, mtoto anajenga kaburi jamani. Sasa nimekataza juzi kwamba madisco toto yote katika wilaya ya Busega hayatakuwepo, kwa sababu humo humo wanaenda kujifunza tabia za hovyo, humo humo wanakutana na watu wa hovyo.
Lakini wazazi, tuase wazazi, Mheshimiwa Diwani, mtoto wake anatoka tangu asubuhi, hajaenda shule, hajaenda kanisani, lakini mama amerelax na mzazi, mtoto hayupo tangu asubuhi saa 1 mpaka saa 12 jioni ndo anarudi, wala haulizi wala hahoji. Anasema tu atakuwa mtaani huko. Lakini pia kwenye mavazi, siku hizi kuna ule Umarekani, sijui uzungu, sijui nini, unakuta vitoto vidogo vimevalishwa hapa, alafu unataka mwanaume asimtamani. Sasa anapokutana na wale watu wa hovyo, akimuona mtoto yule ndo anavutiwa kumlawiti, lakini wewe ndo umepelekea mtoto wako afanyiwe hivyo. Yaani unamkuta mtoto anakuwa anavaa hivi, unamkuta mpaka anafika juu yuko hivi, akiinama nguo ya ndani imeonekana. Wakati mimi nakuwa nilikuwa naambia ukiingia sebuleni, baba kwanza sebuleni ilikuwa hatupiti mpaka wageni, kama kuna wageni haupiti kabisa. Wala chumbani kwa mzazi sisi tulikuwa hatuingii unless umeitwa. Yaani uingie hata kama hawapo wazazi, kuingia chumbani kwa mzazi haupati kwa sababu mama amekuambia ikifika muda fulani ukachukue kitu fulani, lakini marufuku. Lakini siku hizi vyumba vya wazazi ni havina tena faragha, havina faragha kabisa. Lakini mtoto anakuja pale, anakuja kusalimia wageni kavaa hivi. Zamani sisi tulikuwa ukiomba wageni wakuja hata kama nguo ndefu kama yangu, lazima ufunge kanga ndio uende kusalimia wazazi. Kanga. Nikamuuliza babangu siku moja, kwa nini tunavaa nguo ndefu lakini bado tuna kanga? Akaniambia ukikua utajua. Aliniambia tu hivyo, ukikua utajua. Kwa sasa mimi naona kwamba ilikuwa ni muhimu, yani mbali na nguo ndefu, lakini kulikuwa na heshima fulani ambayo tunaijenga. Kwa hiyo bado kuna zile desturi tunapaswa kuendelea kuwa nazo, mila na desturi za zamani bado tunatakiwa kuendelea kuzishikilia. Zile mbaya tuachane nazo, zile mbaya za kimila za nini tuachane nazo, lakini zile ambazo zinaendelea kutujenga lazima tuendelee kuzishikilia. Baba Askofu Mbuke, Baba Askofu Segesa, mama yangu Mary, niendelee kuwashukuru sana kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wananchi wa Bushigwamala, wananchi wa Busega, kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Busega, niombe sana muendelee kutuombea, lakini kupitia hadhara hii niwaombe wananchi tuendelee kutunza amani na utulivu wa eneo letu, wa nchi yetu, Busega yetu. Amani ni tunu kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye atapata furaha ikifika sehemu kuna vurugu na hakuna amani. Mmesikia yaliyotokea juzi, lakini ni kwa ajili tu ya watu wasiopenda amani na wanaopenda vurugu wakaamua kusababisha taharuki katika wilaya yetu. Ni waase wananchi, pale panapokuwa na changamoto yoyote, viongozi wapo kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Ukiona ngazi moja haijakusikiliza ukatendewa haki, panda ngazi ya pili. Ukifika mpaka kwa mkuu wa wilaya, naamini tatizo lako litakuwa limetatulika. Lakini waombe wachungaji ambao mko hapa na maaskofu, tuendelee kuhubiri amani. Inapotokea vurugu, haujui itamgusa nani. Kuna yule ambaye hata alikuwa mwema tu na hana mpango wala hajashiriki, lakini naye anaenda kuathirika. Kuna watoto ambao ni innocent nao wanaenda kuathirika kwa sababu tu ya watu wasiotaka kufuata taratibu, watu wasiokuwa na imani ya Mungu wakaona ni madhara gani tunaweza kuleta katika tukio fulani, wakaamua kufanya kuleta taharuki. Kwa hiyo niombe sisi kama watumishi wa Mungu tuendelee kuhubiri imani, sisi kama wananchi tuendelee kuhubiri amani. Tunapopata tatizo basi tulitatue kwa njia ambazo zinatakiwa na kwa utaratibu wa kufuata ngazi kwa ngazi na kuhakikisha kuwa umepita ngazi zote. Na mimi hata ukipita kwa mkuu wa wilaya asipokusikiliza kuna mkuu wa mkoa, usiposikiliza kuna Samia, kuna mawaziri. Kwa hiyo huko ukifika kote haujatatuliwa, sidhani kama unaweza kupita njia zote alafu usipate utatuzi. Niendelee kuwashukuru. Lakini mtoto wangu hapa ameomba na vifaa vya mchezo. Mimi nitatoa mpira na jezi kwa shule hii ili tuendelee.
Tuendelee kuhamasisha michezo kwa sababu tunasema michezo pia ni afya. Kwa hiyo waendelee kuhamasisha michezo yao, lakini msome kwa bidii. Sawa eh? Msome. Kwa hiyo yote ambayo Mama Mary umetuomba, baba mchungaji ambao umetuasa, tutayafanyia kazi. Sisi kama serikali tunaahidi hatutawaangusha. Tunaahidi. Nitoe tena shukrani kwa shirika la Compassion, kanisa la TAG, wadau wote ambao mmeshiriki, lakini walimu wangu ambao mmeshiriki, mwenyekiti wa kijiji mmeshiriki, na Mama Mary amesema hapa mwenyekiti wa kijiji umetoa ushirikiano wa hali ya juu. Alikuwa ananinong'oneza hapa, si kweli? Amesema. Mwalimu mkuu tunakushukuru sana, na walimu wako, watendaji wote, mtendaji tunakushukuru. Lakini nitoe shukrani za pekee kwa mchungaji Emmanuel Isaac. Nishukuru sana. Umekuwa hapa ni kijana, na mimi nafurahi kuona vijana kama nyie mnaaminiwa. Ina maana wewe ni mfano kwa vijana wote waliokuwa Bushigwamala kwamba kwa kazi unayoitenda. Zamani unajua baba askofu tulikuwa tunaona wachungaji tu ni wazee wazee kama nyinyi. Ukiita baba mchungaji wanasema ah, lakini ukiwa unaaminiwa ina maana hata mtu akiwa na tatizo, unajua sisi huwa ni viongozi wa serikali, lakini kuna muda tunashuka sasa tunaanza kupiga magoti kwa viongozi wetu wa dini. Viongozi wetu wa kiroho na kiimani. Kwa hiyo naweza siku pale naingia kwa baba mchungaji Isaac namwambia mimi nina tatizo la ndoa, naomba nisaidie. Hata kama ni mdogo wangu. Naamini kwa umri nimempita yule mdogo. Lakini yeye kwa sababu ameaminiwa na Mungu, amepata na upako. Kwa hiyo sio wote walioteuliwa. Yeye kateuliwa kuwa mchungaji, mimi nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa kushirikiana na halmashauri, lakini pale ambapo tuna mapungufu, tulikwazana au kuna chochote, tunaomba radhi. Naomba radhi kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Busega. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki, mzidi kutuombea, mzidi kutuombea kwenye kila kazi. Kazi hizi ni ngumu baba askofu. Kwa hiyo maombi yenu yatatusaidia kuvuka vile vikwazo vyote ambavyo tunakutana navyo. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Asante sana.